Niliwaambia mkakataa, nilishasema mkakataa. Ni mtu atafanya kila kitu kwenye maisha yake ili mradi pesa imwingilie. Ye hajali kuhusu feelings zenu. We ambao unaingilia vita ambayo si ya kwako, umebaki njia panda leo. Bibi na bwana wamepatana, wanaongea 24 hours kwa WhatsApp mpaka wananyegezana, wanamwaga wote kwa pamoja. Wewe uko hapo chini ya maji na kuchukia na kuchukia. Unamchukia nani jirani? Wewe ndio umeachwa kwenye mataa, umeachwa kwenye mataa. Fire si fire. Mimi mchezo niliujua zamani, na ndio maana nikaja nikawaambia hapa kwamba hawa wawili wanaongea, which is it's okay. Na kitambo hapa niliwahi kumbembeleza Hanna huko hapa, nikamwambia Hanna Benta, wewe si ni baby daddy wako, rudia tu huko huko. Akasema Bibi K, siwezi, mimi siwezi kurudi huko, nimechoka, si namna gani. Sasa ghafla bin vu nashtuka, naishiwa pawa, naishiwa pawa ghafla bin vu, baada ya kupata taarifa nyeti ya chini ya maji ya mtu wa karibu kabisa akiniambia kwamba wanaongea usiku kucha mpaka mtoto kwa video call. Nikasema mashallah, ni vizuri. Imagine hiyo chai napewa na si client wangu ananipatia hiyo chai, napewa na watu wengine. Tunaingilia vita, kukanyaga vita dada Samira, na tunatukaniwa wazazi because of you. Mwisho wa siku hii ni mara ya tatu na betray watu mwanamke. We Hanna Benta, we nawe ni vile niko kwenye Ramadhani, utasema pia ni depression. Wewe usitupime bangi hapa. Anyway, mimi hainihusu as long as maisha yako yanaenda, unaobetray ni wafuasi wako, mimi hainihusu. Wanaokupenda ndio unawacha njia panda, unawaumiza. Mi naamini 100%, tuseme tu ukweli, tutoke kwenye uongo, tufunguke sasa. 100% kuna watu wengi ambao mmechukia dada Samira because ya Hanna. Mweke mikono juu. Ni wangapi ambao mmechukia dada Samira because ya Hanna? Mweke mikono juu. Tunaongea reality sasa. Dada Samira hajawahi kuwakosea, lakini mumemchukia because ya Hanna. Mikono yenu niione. Si hawa? Hawa hapa. Hawa wote majirani wote mikono juu. Wamemchukia dada Samira because ya Hanna Benta. Na hawa ukumbuke kwamba wanaenda na emotion ambao unawaonyesha wewe Hanna, lazima tukuambie ukweli. Kuna wafuasi wako wana pia ambao ni masupporters wako unawajua, wamekuwa wakikusupport, walitukana na Samira na hajawahi kuwakosea because of you. Sasa hizi vita ulitakiwa uamue mapema. Hakuna mambo nitalia mtoto peke yangu, nitalia mtoto peke yangu. At end of the day, uzuri situkani na naongea reality. Siongee lugha ya matusi hapa. Ulikuwa na uwezo wa kusema mtoto sitolia peke yangu, Baba Junior yuko hapa, tutaenda nalo, ili mradi watu tuwe iko kwa kizungu, tukae katikati, tusimchukie huyu tukampiga vita au tukakuchukia wewe, tukabaki katikati. Sasa umeingiza watu kwenye step by step kwenye vita zako. Leo hii sura zao sijui wataziweka wapi. Umebetray watu. Hii ni mara ngapi una betray watu wako? Mpaka sasa nashtuka Githaiga. Githaiga ambaye anasapotiwaga sana na dada Samira, yeye mwenyewe ameshtuka. Githaiga ameshtuka akasema, what is this? Wewe si ulisema uwezi ukarudi?
Pindi una
Anasema nini? Wewe si ulisema hautorudi, mbona umerudi ghafla? Githaiga imemuumiza. Hata Mwiti amestuka. Mwiti ghafla anaenda kufanya nani surgery ya jicho la pili kwa sababu ni kama haoni, yani anashtuka. Anashtuka, it's very mtihani mkubwa. Si hii hapa Githaiga ndo huyu hapa ananena. Huyu.